Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah tena. Leo nimekuletea somo lingine linalohusiana na sukari. Kuna watu wanahangaika, nataka kupandisha nyota, nataka kuwa na mvuto katika mwili. Tumia sukari, inafaa pia. Sukari hii shida unaitumia tumia vipi? Naam, tafuta sukari kama hii ambayo unaiona ni sukari ya kawaida ya kwetu ya Kitanzania ambayo tunaitumia. Kisha sukari hii changanya kwenye maji ya marashi, maji ya marashi ama marashi ya Pemba. Maji haya ukienda duka la dawa ni rahisi tu utayapata. Kama utakosa maji ya marashi, basi tafuta miski ya maji, miski nyeupe, kisha changanya na sukari, tia katika maji. Maji hayo utayafanyia kisomo ya Suratul Ikhlas, yani kul huwallahu, kul huwallahu ahad, Allahu samad. Utayasomea maji hayo kwa kutia nia, kwa makusudio kumwomba Mwenyezi Mungu dawa hii iende ikakufungue mwili wako kabisa, iende ikafungue nyota yako kabisa. Kama nyota ilishuka, basi nyota hiyo iende ikapande. Suratul Ikhlas utaisoma mara 21, lakini kwa kawaida ni kanuni, lazima tukisoma tuanze na Suratul Fatiha. Kwa hiyo tutasoma Suratul Fatiha kisha tutaendelea kusoma Suratul Ikhlas mara 21. Insha Allah. Hii ni siri kidogo nimekumegea, tusiidharau sukari. Kunayo mambo kadha wa kadha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu fanya hivyo, utaona maajabu makubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.